Tutaongea kuhusu makisio au idadi ya makisio au idadi au inayokaribiana na. Haya, tukiongea kuhusu idadi inayokaribiana na, tunamaanisha ukiwa na, tuseme tuko na kitabu. Kuna kitabu hapo kinakaa hivyo kiwekwa mezani. Alafu tuko na mraba 1, na 2, 3, 4, 5, limepita 5. Kwa hivyo hii kitabu iko na urefu ni mraba 4, 4, 4, tuseme na nusu, na nusu kwa sababu hii tumegawa hapa. Au iko na urefu wa mraba kama 5. Hatutasoma kuhusu hii, lakini tunaweza sema kama 5. Acha tuchore penseli. Tukifananisha na hizi mraba, imefikia mraba ya kwanza hapa, mraba 2, mraba 3, lakini haijafika nusu, haijafikia nusu. Kwa hivyo iko na penseli au kalamu iko na urefu wa mraba 2. Tutachora rula. Rula nayo iko na urefu wa mraba ngapi? Iko na, inafaa kuanzia hapa. Rula iko na urefu wa kama mraba ngapi? Ni 4. Mraba 4. Hapa ni kama mraba 2, hapa ni kama 5. Haya, wacha sasa tufanye mifano. Meza iko na urefu wa mraba 50. Mraba inakaa hivyo, mraba 50. Imepakwa rangi nyekundu kwa mraba 20. Huko kwingine imepakwa buluu. Imepakwa buluu kwa mraba ngapi? Kuna meza imepakwa nyekundu kwa mraba ngapi? Tutachora miguu. Acha tutumie marangi tofauti. Tuseme hapa imepakwa nyekundu, hapa ni mraba, na hapa ni mraba ambazo zimepakwa buluu. Acha tusiandike hiyo. Urefu wa hii ni mraba ngapi? Ni 50. Kwa hivyo 50, tutachukua 50 tutoe 20, tupate ni mraba 30. Kisha tufanye mfano mwingine. Mkulima, tutasema mkulima akona mraba 90 ya kamba. Anahitaji mraba 60 pekee au 70 pekee, tuseme 70 pekee. Atakata mraba ngapi? Tumehesabu. Ukiulizwa hivyo utaandika 90 toa 70. Tuseme tuko na kamba, tutaikata, tunahitaji hii pekee, tunahitaji hapa hadi hapa, tutaikata hapa. Kwa hivyo hii yote ni 90, lakini kutoka hapa hadi hapa ni 70. Tutapata hii, tutajua je tutakata ngapi? Tutatoa ili ndo tujue. Itakuwa ni 20, mraba 20. Chupa kiko na urefu wa mraba 32. Kikombe kiko na urefu wa mraba 12. Kikombe ni fupi na mraba ngapi? Chupa kiko na urefu wa hii. Tutasema tutachora tu chupa. Chupa na kikombe. Hapa tunauliza yani tofauti ya urefu kati ya hizi zote mbili. Chupa iko na urefu wa mraba na hii. Kwa hivyo tunafaa kutafuta ni nini iko kati hapa, tofauti kati ya hizi mbili. Tutafanya nini? Tutafanya hii toa hii, ni hiyo. Jibu ni mraba, au tutachora mraba 20. Hiyo leseni imeisha hapo, asanteni.